Leta mabasi mengine tangu mwanzo. Yaani magari sasa hivi yanaharibika, Watanzania wanapiga makelele, wanatukana serikali, na ninyi mpo mlioshinda hiyo tenda. Mnasubiri mpaka gari linyeshewe ndani, livunje mavioo kila kitu, afu nyinyi ndio mwagize mabasi. Hiyo si dharau kwa Watanzania?
Hapana.
Hivi tukisema kwamba mnafaa kuendesha tena hiyo huduma, mnafaa nyinyi nani? Muda.
Kwa sababu
Kwa sababu sasa hivi hii mwendokasi imepoteza hata ladha. Mtu mwenye tai yake na kila kitu hawezi kupanda tena hii mwendokasi. Watu wanaingilia madirishani kwa sababu huduma zenu zimekuwa mbovu na kila kitu. Na Watanzania hao wanalia kila siku. Watu wanatakiwa kuwahi makazini. Na haya mkuu wa wilaya amekuwa akilalamika kila mara, anahangaika, na mpaka kuna wakati alipropose labda tuingize hata mabasi mengine, lakini tukaogopa tena kwamba tunaweza tukaua watu kwa sababu ya direction ya hii milango ya mabasi. Kwenye video clips nyingi zinazotembea watu wanaingilia madirishani. Video clips nyingi zinazotembea magari yameharibika barabarani. Video nyingi zinazotembea watu wana kadi wamesimama kwenye vituo vya mabasi na mabasi yanafika yamejaa na kadi zao zina pesa. Lakini pia video clips nyingi zinatembea magari yanavuja, watu wananyeshewa mvua ndani, wameshika miavuli ndani. Hiyo ndio azma Mheshimiwa Rais tunakoelekea.
Hapana mheshimiwa, ndio maana maandalizi.
Sikufu.